Habari Kuu. Mtazamaji, kama unavyofahamu ya kwamba Habari Kuu ni kipindi ambacho huwa kinakupatia taarifa mbalimbali hasa zilizokamata katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, lengo likiwa ni kukupatia kwa undani na ufafanuzi wa kina kwa yale ambayo yamekuwa yakijadiliwa kwenye kona mbalimbali hapa nchini. Na leo hii basi katika Habari Kuu hapa tutaangazia zaidi swala zima la agizo la serikali au mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba inatoa elimu msingi bila malipo. Na tukumbuke tu ya kwamba kwa mujibu wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, swala hili linatakiwa lifanywe ipasavyo kabisa kuanzia ngazi zote ambazo zinahusika na utoaji wa elimu, huku serikali kuu pamoja na serikali za mitaa ndio ambayo ikiwa zinakamata vizuri beramu hili la kuhakikisha kwamba watoto wanaandikishwa, lakini pia watoto wanapata elimu bila malipo. Lengo ni kuhamasisha swala zima la elimu hapa nchini na kuhakikisha ya kwamba basi kila mtoto mwenye rika la kwenda shule anapata fursa ya kwenda shule. Swala hili linadiwa kwa ukubwa sana wakati wa kampeni za uchaguzi, na hasa rais aliyepo madarakani hivi sasa John Magufuli, yeye alizungumza hili katika kampeni zake, na hatimaye sasa baada ya kuingia madarakani utekelezaji wa jambo hili umeanza kushika hatamu. Hivi karibuni serikali ilitoa maagizo ama tuite mwongozo wa namna gani basi elimu bila malipo na hasa hii elimu msingi itakavyoweza kutekelezwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Lakini kwa namna ya mapokeo ilivyokuwa kumezusha sintofahamu hapa na pale, maswali na mijadala huko mitaani, wananchi wakiona ya kwamba kama swala la michango lililokuwa likipigwa vita na serikali ya kwamba sasa hakutokuwa na michango ni kama vile limerudishwa kwa mlango wa nyuma hivi. Wananchi wamekuwa wakiyazungumza hayo. Kwa kulitambua hili na sintofahamu hiyo, basi tumeona hebu tulizungumze hapa. Na jiji la Mbeya ni moja kati ya maeneo ambayo yamekumbwa na sintofahamu hii, wananchi wake wakilitazama katika mtazamo tofauti tofauti. Wako ambao wakiliangalia swala hili katika mtazamo chanya na wapo ambao pia wakiliangalia katika mtazamo hasi. Katika kuhakikisha kwamba basi tunaweza kuidadavua vizuri, leo hii nikaona si haba tuweze kulizungumza hapa. Mimi naitwa Mkombe Zanda, lakini nimemwalika kaimu mkurugenzi wa jiji la Mbeya Dr. Samuel Lazaro ili tuweze kuzungumza kwa pamoja, wakiwa ni watekelezaji wa maagizo haya kutoka serikali kuu, wao wakiwa wanaziangalia zaidi serikali za mitaa ambapo ndiko shule hizi ziko huku. Na maagizo haya basi kutoka ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI yaliwafikia kwao, na wao wakiwa wamekamata dhima hii ya kuhakikisha kwamba wanalitekeleza vizuri jambo hili. Kwanza kabisa nikukaribishe katika Habari Kuu siku ya leo ndani ya mtiririko huu wa Tuongee asubuhi hapa Star TV. Dr. Lazaro, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Naam, kama nilivyosema awali kwamba swala hili la elimu msingi bila malipo ni swala ambalo limezua mjadala hivi huko mitaani kwa wananchi. Inawezekana mapokeo hayakuwa mazuri sana katika elimu au vipi, tutaliona hapa. Lakini jiji lako la Mbeya ni moja kati ya maeneo ambayo kwanza lina dhima na jukumu kubwa la kutekeleza mkakati huu wa serikali, lakini pili pia ni moja kati ya maeneo ambayo sintofahamu hii ya uelewa kwa wananchi imejitokeza pia. Tukianza kuangalia katika jiji la Mbeya, hebu tuambie, unadhani mpaka sasa hivi swala hili la utoaji wa elimu msingi bila malipo limetekelezwa vipi katika eneo lako, nikimaanisha jiji la Mbeya?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa labda nianze tu kwa kusema kwamba elimu msingi bila malipo ni dhana mpya na tumeanza kutekeleza mwezi huu Januari, na of course serikali imeshatoa maelekezo ya namna ambapo kila mdau atashiriki katika utekelezaji wa sera hii. Sasa mara nyingi kitu kishakuwa kipya, mnapoanza utekelezaji kuna changamoto ambazo zinajitokeza. Mimi sishangai sana Lakini kinachotakiwa sisi kama watendaji na jamii yote kwa ujumla kutambua changamoto hizi, na kwa kweli ni changamoto ambazo zinaweza zikashughulikiwa kwa kutoa tu ufafanuzi. Na hata hizi sintofahamu ambazo unazisema ni tofauti tu ya mtazamo, uelewa na vitu kama hivyo, ambapo kadri tutakavyoendelea kuelimisha, nadhani umma utatuelewa vizuri. Sasa elimu bila malipo, elimu msingi bila malipo. Kwanza elimu msingi maana yake ni kwamba ni utoaji wa elimu kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Na tunasema ni elimu msingi bila malipo kwa maana kwamba kabla ya sera hii mpya, kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 kulikuwa na ada na michango mbalimbali ambayo ilikuwepo kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo kulikuwa na ada za shilingi 20,000 kwa shule za kutwa, shule za bweni 70,000, lakini kulikuwa na michango mbalimbali kama kuchangia ukaguzi wa shule. Kulikuwa kuna michango mingi iliyokuwa inaratibiwa na bodi au kamati za shule, lakini pia kulikuwa na michango mingine ya kuchangia mitihani. Sasa elimu msingi bure maana yake zile ada ambazo zilikuwa zinatolewa kwa mujibu wa sheria na michango yote iliyokuwa inatolewa kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa taratibu ambazo serikali ilikuwa imeelekeza, sasa zote zimefutwa. Na sio kwamba zimefutwa, ni kwamba zimefutwa kwa wazazi au walezi wa watoto au wanafunzi wanaokuwa wanahudhuria masomo kwa wakati ule. Kwa lugha nyingine ni kwamba badala ya wazazi au walezi kutoa, sasa hivi serikali ndio inayobeba hilo jukumu. Sasa sintofahamu inayojitokeza ni kwamba kuna majukumu ya wadau katika kutekeleza sera hii. Kuna serikali kuu kwa maana ya Wizara ya Elimu na Mafunzo, kuna serikali kuu kwa maana ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, kuna halmashauri sisi kama watekelezaji, kuna shule zenyewe, kuna bodi na kamati, kuna walezi wenyewe na wazazi, lakini kuna jamii kwa ujumla ambayo ndio inakuwa jamii ambayo imezunguka eneo la utoaji wa elimu, kwa mfano shule. Sasa katika kutekeleza sera hii kila mdau ana majukumu ya kufanya. Na nieleweke kwamba tunaposema elimu msingi bure ni kwamba zile ada walizokuwa wanatoa wazazi au walezi na ile michango waliokuwa wanatoa wazazi au walezi kwa ajili ya kumwezesha mtoto kupata elimu, hiyo imefutwa. Sasa labda niende moja kwa moja kwenye changamoto ambayo imejitokeza na hasa kwenye majukumu, kwa sababu ishu kubwa hapa interpretation imekuwa ni au ufahamu umekuwa tofauti kwa baadhi ya watu, hasa kwenye majukumu ya mzazi na mlezi na majukumu ya jamii. Sasa katika utekelezaji wa sera hii, mzazi au mlezi yale majukumu yake ya kawaida yataendelea kubaki. Naposema ya kawaida, kwa mfano kununua sare za shule na michezo, hilo mzazi au mlezi ataendelea kushughulikia. Lakini pia nauli, kwa mfano zile shule za kutwa au shule za msingi au shule za awali, mtoto anapokwenda shule na kurudi, hilo ni jukumu la mzazi au mlezi. Lakini pia kuna shule zile za bweni za serikali, zile nauli mtoto anapo